Bye bye 2021, 2021, karibu sana 2022. Wananchi Young Africans Sports Club wanaozungumziaje mwaka 2021 kwa upande wao? Naitwa Lwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Karibu tuzungumze na wananchi. 2021 ulikuwa mwaka gani kwao? Mwaka huu 2022 ukoje kwao? Wengi wanabashasha. Kwanza nianze kukuambia mimi tu binafsi, Happy New Year! Lakini pia wanayanga na wananchi wana jambo lao. Mwaka ni mzuri kweli kweli. Happy New Year! Albert Mringo naye anaweza kusema hivyo. Nyuma ya kamera yuko yeye. Hii ni Mpenja TV. Karibu tuwasikilize wananchi.
Kitu cha mwaka 2021 kwa upande wa Yanga Afrika sitokisahau tiktaka ya Mayele, Fiston Mayele. Ile tiktaka hiyo unakopa popote pale na unamshikia mtu zamana kituo chochote cha polisi. Ile tiktaka ile.
Nadhani mwaka 2022 utakuwaje kwa Yanga?
Mwaka 2022 tutegemee makubwa na mazuri mengi. Kwanza tumeongeza nguvu ya kutosha. Kwanza wewe mwenyewe mtangazaji, bila kukuficha, pale kati tu viungo pale wako wanane. Sasa tunajua sisi tumpange Shwaboi, sisi tumpange Mkoko, hatutaka kumpanga sijui Bangala sijui. Mara sasa hivi Yanga toa mtu weka mtu. Kwa hiyo ndio tutalala na viatu.
Mzee, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kitu ambacho siwezi nikasahau ni jinsi dabi ilivyotokea ya Yanga na Simba kipindi tupo Kigoma, ambavyo Yanga tuliweza kufungwa goli na Simba. Kile kitu ni kitu ambacho siwezi nikakisahau kwa sababu ni kitu ambacho kidogo kilini affect kwenye maisha yangu, kwa sababu ni moja kati ya mechi ambazo nilikuwa nazitegemea sana, kwa sababu mechi iliyokuwa imetangulia tulikuwa tumefanya vizuri, lakini ile mechi ni moja kati ya mechi ambazo nilikuwa nategemea kwamba tutaweza kufanya vizuri, lakini ile mechi tukafanya tofauti na vile ambavyo ilikuwa inatakiwa, kwa sababu nilikuwa najua kwamba inaweza katokea Zawadi Mauya akafanya yale aliyoyafanya mara ya kwanza, lakini haiweza kuwa kama ilivyokuwa inatarajiwa. Kwa hiyo hicho kitu siwezi nikakisahau kwa sababu ni kitu ambacho kiliniuma hapo. Mimi kwa jina naitwa Mtutu Mtutwe.
Tunaenda mwaka mpya, waambie wana Yanga Happy New Year.
Happy New Year mwaka 2022, niko na wanangu Makianga na Kigelegele.
Makianga, habari.
Mimi cha kukikumbuka kwamba nisemee kwamba kwanza namshukuru sana Baraka Mpenja kwa kuleta TV. Sababu Baraka Mpenja kumbukumbu yangu mimi katika nafsi yangu mimi. Mpenja TV alikuja nyumbani kwangu mimi akanioji, nikamweleza zile kumbukumbu zangu zote ambazo nilizokuwa nazo mimi katika maisha yangu na familia yangu mimi. Kwa hiyo kile kikubwa zaidi nitakiwaza kwa sababu kutokana kwanza siku ambayo anakuja wao kwamba mke wangu alikuwa anajisikia matatizo kidogo, alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa, anajisikia vibaya, kwa hiyo alishindwa kuhojiana na Mpenja TV. Kwa hiyo nitakikumbuka kwamba kile cha Mpenja TV kwamba alikuja nyumbani kwangu, saa tukuwepo hususana Kigelegele na mke wangu na familia wote, tulikuwa nao watoto zetu wote. Ila mke wangu alishindwa kuongea kutokana na matatizo alikuwa nayo, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo mimi kikubwa nitakikumbuka kile, sina kingine zaidi cha kukumbuka.
Waambie wana Young Africans Happy New Year!
Year! Baraka Mpenja, Happy New Year! Baraka Mpenja, Happy New Year!
Sasa Kigelegele tumalizie.
Yaani niseme tu kitu ambacho sitokisahau. Ni kitu cha furaha sana. Ni kwa katika udhamini wangu wa Young Africans, yani GSM, kuniletea wachezaji ambao ni brand inayoendana na brand ya Yanga. Ni kwamba ni kitu ambacho tulikuwa tumekikosa katika misimu kadhaa iliyopita, lakini kwa mwaka huu kwa kweli yani wakaingia sasa wakatimiza lile takwa letu sisi mashabiki wa Young Africans. Ni kitu tulikuwa tunakihitaji, na kweli tuna wachezaji sasa hivi wanaoendana na brand yenyewe ya Young Africans. Ndio maana unaona ma professional players, yani ukiingia hata kwenye kulipu wachezaji wanaopokea mishahara. Bwana, uwezi kumtaja Cristiano Ronaldo ukamwacha Aridi Aucho, uwezi kumtaja Neymar ukamwacha Yannick Bangala Litombo, uwezi ukamtaja sijui Haaland ukamwacha Dickson Job. Bwana, kwa sababu unaambiwa Dickson Job mtoto kama yule ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United. Yani kikweli angalia Golikipa Diarra linadaka mishale mabomu kabla alijawalipukia wananchi tayari shakamata. Watu mnaendelea kwa salama. Kwa kweli kwa hili GSM sitolisahau, ninawashukuru sana, ninawapongeza sana, maana sisi kiu yetu sisi mashabiki wa vilabu hivi au wa Young Africans tulikuwa tunataka tu wachezaji wanaoendana na brand ya Young Africans, na kweli tumeshawapata kwa hisani ya GSM. Nasema asante sana.
Tuongee na Yanga. Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year! Tusherekee kwa amani, tuangalie familia zetu, tusichome mitaili kupiga na mabati, mambo ya kizamani. Happy New Year! Happy New Year!
Penda Yanga unenepe. Yaani kitu ambacho siwezi kusahau katika maishani mwangu kote, na ambayo imeleta shida ni tarehe 5 mwezi wa 8 ambayo nilisema nitaweka roho. Nikasema Simba akinifunga tarehe 5 mwezi wa 8 naeka roho. Naeka roho. Ile jambo inaletea shida sana kwa familia, kwa mzazi, kila kitu ileta shida sana. Ile jambo ambalo siwezi kusahau. Baadaye ile mechi ikaahirishwa, ikaja tarehe 3 mwezi wa 7, goli la Zadi Mauya. Siwezi kusahau. Jambo lingine la Manji kuja. Manji nimpokea mwenyewe katika mkutano pale TICC. Walisema Manji aje, Manji akaja na nikampokea. Siwezi kulisahau. Kwa sababu Manji nimekutana naye kwa mara ya kwanza, nikashika naye mkono. Kushikana mkono tajiri mzee ni baraka sana malaika. Hiyo siwezi kusahau katika maisha mwangu. Kitu kingine ambacho siwezi kukisahau ni ile issue ya Kigoma goli 1-0 mzee. Kutembea kwa miguu kutoka Kigoma mjini mpaka Kasulu, miguu kuvimba. Siwezi kusahau katika maisha mwangu. Huo ushabiki ambao umesababisha nipata shida sana, lakini siwezi kusahau katika maisha mwangu. Hilo jambo katika msimu huu. Jambo lingine, ngao ya jamii. Hapa Septemba 25, goli la mzee kabisa mzee wa Fiston Mayele dakika 11. Ile goli siwezi kulisahau kwa sababu ile goli ambayo nilisema Mo atajiuzuru kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano na Mo akajiuzuru kweli. Siwezi kusahau mambo. Namshukuru Mungu mwaka umeisha, lakini jambo siwezi kulisahau katika maisha mwangu hilo.
Nikushukuru sana.
Asante sana mzee baba.
Vipo vingi sana mwanangu, vingi sana. Tukianza na goli la ngao ya jamii, mjomba. Nani? Zadi Mauya mwanangu lipigwa kevu moja huko kona, ikatemwa, ilivyotemwa mwanangu akutana nao, oya shomi shomi, anajua kilichomkuta baba. Imo mwenyewe nakumbuka mbavu moja. Kingine juzi, game ya juzi. Freestyle. Oya, huyo mtu mwingine sana. Zadi huyo huyo Zawadi Mauya, sema Zawadi Mauya kuna muda kwa namkataa hivi ananirudisha. Kapeka kachukua mpira. Oya, DJ Juma Shabani kamchukua, kaminya, kamwaga maji. Oya, tiktaka ile Cristiano mwenye watu wachache. CR7 ndo anafungaga Cavani kwa mbali. Pa, afu sikule pa pa. Ile ni ile kutoka kwa moyo.
Jojo, tuongee na Yanga, tuambie Happy New Year.
Happy New Year wanangu wa Yanga, kijani na njano.
Asante sana.
Nazungumzia nini najua? Mayele. Yaani alipiga wao pale, naona alilamba nyasi. Ile kitu siwezi kusahau, ile moment ilikuwa nzuri sana kwetu. Mapinduzi Cup pia ilikuwa nzuri kwetu. So Manara ndo tukio ambalo limekuja kuziba ngebe zote kwamba tumewachukua wao, bado Mo. Pia hiyo nahisi ni 2022 inshallah.
Nikushukuru sana, tuambie wanayanga Happy New Year.